Kwanza najisikia vizuri kwamba ningekuwa sina maana nisingetajwa tajwa. Kwa hiyo kutajwa huko nako ni heshima, kwa sababu sio rahisi watu kutajataja wakati wa shughuli zao. Hiyo ni heshima. La pili, kukosolewa, huwa hakosolewi mtu ambaye amekaa tu, huwa wanamkosoa mtu anafanya kitu. Kwa hiyo wanaonikosoa na kunichallenge ni kwa sababu wameona kuna kitu ninachokifanya.
Ulikuwa Chadema, sasa uko CCM. Wewe sio mtu unaongozwa na itikadi za vyama. Chadema ina itikadi zake, CCM ina itikadi zake.
Sio kweli. Unaweza ukawa una itikadi lakini uka change position kulingana na mazingira. Na itikadi sio msaafu, sio beacon kwamba haiwezi hata beacon huwa zinaondolewa. Kwa hiyo mtu yeyote anayejaribu kusema hivyo ni kwamba hajafanya mambo ya kina. Kuna mambo ambayo ni ya msingi. Nakumbuka hata wakati Trump anagombea kule Marekani, kuna watu masini kabisa wa Republican wali challenge na walisema hawatamchagua. Hauwezi kusema hawaendeshi kwa itikadi kwa sababu walikuwa wanafanya mambo ya kijinga au ya hofu.
Kuna wakati ulisikika ukisema huwezi kutweza utu wako kwa vipande vya fedha au ahadi za vyeo, na ukafikia umbali wa kutolea mifano wenzako kama Mwambe wakati ule na Lijualikali waliohamia CCM kwa wakati huo. Sasa hivi unatazamwa wewe hivi, una lipi la kuzungumza?
Msimamo wangu kwamba siwezi kutwezwa kwa vipande 30 uko pale pale, kwa sababu sio kwamba mimi nimeenda CCM kwa sababu ya vipande 30 vya fedha. Lakini vile vile nyakati zile watu walikuwa wamechaguliwa udiwani na ubunge, waliacha ubunge na udiwani wakahama. Sasa mimi ni mtu huru ambaye niko sio kwamba nimekuwa mbunge, sina dhamana ya wananchi. Wale watu waliachia dhamana ya wananchi. Kwa hiyo ndio maana nasema wanaosema hivi hawaweki haya mambo katika muktadha wa mazingira. Hayo maneno yalizungumzwa wakati gani? Kwa mfano nilisema watu wachome nyumba, ilikuwa ni wakati ule nikiwa mbunge, kwa sababu ilikuwa dhamana ya wananchi. Lakini sasa hivi mimi ni mtu huru, ni kama mchezaji huru ambaye anasajiliwa na timu yoyote inayomhitaji.
Lakini wakati wote ulikuwa unaaminisha umma kwamba wewe ni Chadema, Chadema ndio wewe. Ikitokea vinginevyo watu wasikuelewe.
Hoja yangu nimesema yalizungumzwa katika muktadha upi? Wakati ule tulikuwa madiwani na wabunge ndio walikuwa wanaondoka. Alafu pili nimesema mimi sienda CCM kwa sababu kuna vipande 30. Kama ni vipande 30 ndio vile alivyoniahidi Magufuli, lakini sijaenda CCM kwa vipande 30. Nimeenda kwa maamuzi yangu kwamba chama chetu kimepoteza misingi, kimepoteza dira, ndio maana nimeamua kuachana nacho.
Lakini huku unakokwenda Msigwa, katika uchaguzi mmoja wa ubunge ulitangaziwa kabisa kwamba hupati ubunge na ukaukosa ubunge huo kwa kibabe wakati ule. Kuna tofauti gani katika ubinywaji wa demokrasia wakati huu kwa upande huo unaokwenda?
Kuna mabadiliko makubwa sana. Kumbuka wakati ule alikuwa ni Mheshimiwa marehemu Magufuli na saizi ni Mheshimiwa Samia ambaye ameanza na zile R4, na mabadiliko makubwa yametokea. Kama wewe mwenyewe unaona uhuru wa kujieleza kwenye nchi, mikutano ya hadhara, vitu vyote vinafanyika tofauti na wakati ule wa Magufuli. Kwa hiyo kuilinganisha serikali ya Magufuli na Mheshimiwa Samia ni vitu viwili tofauti.
Za mijadala ambayo inaendelea sasa kuwa wewe ni mpenda vyeo, hata kauli kutoka katika chama chako ikasema hivyo, na umeondoka kwa kukosa wenyekiti wa kanda ya Nyasa Chadema. Watu kwa nini wasifikiri hivyo?
Of course najua hiyo ni propaganda wanajaribu kuniweka huko kwamba mimi nimeondoka kwa sababu nimekosa vyeo. Wana mawazo hayo, lakini bahati mbaya nikianza kutoa narrative hapa tutakesha. Nitakuwa na mkutano tarehe 10 Mwembe Togwa Iringa mjini. Nitafafanua mimi sikuondoka Chadema kwa sababu ya vyeo. Nimeondoka Chadema kwa sababu Chadema haina uhalali tena wa kusimamia yale iliyokuwa inayasimamia. Kuna mambo mengi sana ambayo nitayafafanua kwa nini nimeondoka Chadema. Na kumbuka Sudi, wakati ule niko Iringa nafafanua jinsi ambavyo uchaguzi ulienda, nilikata rufaa, nikaonyesha madhaifu na nikasema hata kama uchaguzi ukirudiwa nikashindwa, kama haya mambo yote yamefuatwa, nitakuwa tayari kushirikiana. Lakini saizi ni mwezi mzima hakuna anayetaka kushughulikia rufaa yangu na kumekuwa na matatizo mengi. Na mambo ni sequence ndani ya chama nimeyazungumza, kuna barua zipo, hata kopi.
Kama ungalikuwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa kwa mfano, hatua hii ambayo umechukua sasa ingetendeka?
Hilo swali lina utata kidogo, kwa sababu malalamiko ndani ya chama yameanza ndani ya vikao halali vya chama hata kabla ya uchaguzi haujafika. Nimezungumzia, nimehoji matumizi ya pesa, tulihoji jinsi ambavyo chaguzi zinafanyika. Kuna hoja nyingi sana ambazo niliziweka mezani hata kabla uchaguzi wa chama hujafika. Kwa hiyo hapa imefika tu ni tipping point, ndio maana labda haya maamuzi yamefanyika, lakini kwamba mambo ambayo nilikuwa nisiriziki nayo yalikuwepo mengi ambayo nimeyajadili ndani ya vikao.
Chama chenyewe kinakuchunguza kwa wakati wote, kinasema, na taarifa imetoka katika chama chako kwamba ilionyesha kuwa zipo dalili za wewe kwenda upande wa pili kutokana na sababu zilizopo na hasa katika hizi chaguzi za mwisho zilizomalizika hivi karibuni.
Hizo zilikuwa Ni uongo tu. Hata wakati ule wa Magufuli walikuwa wanasema hivyo kwamba zipo dalili hizo, ni walikuwa wapiga ramli tu. Kwanza hao wanaochunguza kina nani kwenye chama? Mimi nimekuwa mjumbe wa kamati mwandamizi zaidi ya miaka 20 nimekuwa kwenye chama hiki. Nimeinvest, nimetumia muda wangu, fedha zangu, akili yangu, na mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa pila ya chama cha Chadema. Kwa hiyo naijua Chadema in and out. Mtu yote akisema kwamba eti kuna taarifa, najua vizuri sana. Au ni majungu ya watu ambao wanataka mema.
Inazungumziwa fedha ambayo wanasema fedha chafu imeingia ndani ya chama katika chaguzi, na wanaolalamika hivyo au wanaoeleza hivyo wanakuonesha wewe kidole kama kulikuwa na fedha chafu imeingizwa Chadema pengine kupitia Msigwa.
Sasa ingekuwa pesa chafu, makamu mwenyekiti alikuja Iringa akasema kuna fedha chafu. Waliolalamika kwamba kwa nini makamu ametuhumu sio Msigwa, na mimi ndio nimepika kwamba kulikuwa na rushwa kwenye uchaguzi. Sasa inakuwaje tena hiyo pesa chafu ipitie kwangu? Na waliolalamika sio mimi, walilalamika wengine kwamba nawachafua.
Kulikuwa hakuna namna nyingine ya mchungaji Msigwa, yule mjenga hoja maarufu aliyekijenga chama cha upinzani Tanzania na kuaminika kwa wengi, wa kufanya aendelee kuwa katika chama chake na arekebishe ndani ya chama hicho yale ambayo pengine anaona yana mapungufu?
Chama cha siasa sio baba na mama. Chama cha siasa sio ukoo wa kina Msigwa. Chama cha siasa ni ideology, lakini vile vile ni principle. Kwa hiyo ukiona mambo yanakuwa violated, uko obligated kuking'ang'ania chama. Ndio maana hata Mwalimu alisema, namshangaa Kawawa anasema tafia CCM. Alisema CCM sio baba na mama, na mimi Chadema sio baba na mama. Kwa hiyo kama principles zinakuwa violated, anytime inategemea na vile unavyoviamini unaondoka.
Unakwenda CCM kwa makubaliano gani, mchungaji Msigwa? Huko nyuma wenzako kadha waliibuka na nafasi kadha za teuzi, na wewe ni miongoni mwa watu mwenye kufikiria teuzi hizo.
Sifikiri teuzi, naenda CCM kujenga nchi. Nchi ni kubwa kuliko vyama vya siasa. Kwa hiyo we have a country to build. Mimi ninaenda kujenga chama na nchi ya Tanzania.
Na
mama ameweka mazingira hayo makubwa ya kujenga nchi. Huku kwingine tumekuwa tunalalamika lalamika na kupiga kelele, tumepoteza direction, hatuna mwelekeo. Kwa hiyo mimi nimeenda CCM kujenga chama na nchi, tuhakikishe tunawakomboa Watanzania kwenye umaskini kuliko kupiga piga kelele.
Nikirejea kile ambacho kinazungumzwa mitandaoni, siasa zisizo na itikadi na mwanasiasa ambaye amejiimarisha kutoka chama kingine kuhamia kingine kwa ghafla, pengine fikra inabaki kuwa mwanasiasa huyu ni mchumia tumbo.
Nimesema kama ni tumbo nilikuwa nimeipata kubwa sana wakati Mheshimiwa Magufuli aliniofa cheo, aliniofa na pesa, aliniofa na ubunge, lakini niliamua kuto kuchukua vyote hivyo kwa sababu mimi ni mtu wa kanuni. Sasa isionekane akifanya makosa mtu wa CCM linakuwa kosa, lakini akifanya kosa hilo mtu wa Chadema haliwi kosa. Hatuwezi kuishi kwa hivyo.
Utarajiwe sasa, kwa kumaliza, unarejea katika uchaguzi ujao mwakani wa ubunge jimbo la Iringa mjini kama ulivyokuwa ukihudumu huko nyuma kwa Chadema?
Hiyo sio priority. Sasa hizi priority ni kujenga chama na nchi. Hayo mambo mengine ni nyongeza tu.
Utajenga chama katika nafasi ya mwanachama wa kawaida wa Chama cha Mapinduzi?
Mheshimiwa Rais jana ulimsikia anasema tutakupa majukumu, kuna kazi mbalimbali za kukijenga chama. Kwa hiyo nategemea yeye kwa kuwa ni mwenyekiti wa chama, kwa kuangalia wapi naweza nikafaa na wenzangu niliowakuta ambao wanakijenga chama, nitashiriki.